Israel imekubali kusitisha mapigano dhidi ya kundi la Hezbollah la Lebanon, hatua ambayo huenda ikamaliza vita vilivyodumu kwa mwaka mmoja iwapo sitisho hilo litaanza kutekelezwa Jumatano. Licha ya hilo, jeshi la Israeli liliendelea kushambulia ngome za Hezbollah kusini mwa Lebanon, wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akiambia televisheni ya kitaifa ya kuwa angeomba mawaziri wa usalama kuidhinisha sitisho hilo la mapigano, ingawa hilo lilifanyika muda mfupi baadaye. Marekani pamoja na Ufaransa wamekuwa kwenye mstari wa mbele kabisa kwenye mazungumzo kuelekea sitisho hilo. Kwenye ikulu ya Marekani, Rais Joe Biden alitaja sitisho hilo la mapigano kuwa hatua muhimu kabisa kuelekea kumalizwa kwa ghasia Mashariki ya Kati. Alisema ya kuwa Iran na washirika wake Hezbollah na wanamgambo wa Hamas wamelipa gharama kubwa kwenye mapigano yaliyodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja dhidi ya vikosi vya Israel. Aliongeza ya kuwa mkataba kati ya Israel na Hezbollah utakuwa wa kudumu. Hata hivyo, Biden alionya kuwa anataka kuweka bayana ya kuwa iwapo Hezbollah au mwingine yeyote atavunja mkataba huo na kuwa tishio kwa Israel, basi Israel ina kila haki ya kujilinda kwa mujibu wa sheria za kimataifa, sawa na taifa lolote linalotishiwa na kundi la kigaidi.